Yetu hapa Manara, Haji Manara.
Mbona jana hujaonekana?
Msemaji kama semaji, mimi ndo msemaji nimepewa, ndo watu naona niko kwenye kikao.
Sawa, jana hujaonekana.
Wewe umetokea wapi?
Jana hujaonekana.
Nipo nisionekane kwa nini? Mimi si mwananchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vitu vya serikali nipo. Au nikuonyeshe simu yangu nimepewa jezi hapa. Ngoja. Jamani tena huyu ndo kanichokoza. Unaona mimi niko nyuma, wewe ndo uko nyuma mwandishi wa habari. Jezi hapa nimetumiwa kutoka semaji kama semaji Dotto Magari. Hii hapa. Ngoja uone bwana. Tena umeuliza vitu vizuri, una akili hii hapa. Jamani, si jezi ya taifa nimeletewa Dotto Magari imechapishiwa hizi hapa. Hii hapa. Unaombea wako hii hapo, nimekaribishwa na nimealikwa na utaniona waziri hapa mimi hapa. Hii hapa jamani.
Igeuze kwenye kamera.
Dotto Magari. Hii hapa. Dotto Magari hii hapa jezi ya taifa. Hii hapa. Ndio ujue inaheshimika.
Na huku
Hii hapa jezi ya taifa Dotto Magari. Sawa? Si wengine hatukurupuki. Sawa? Sisi wengine hatukurupuki.
Kwani kina nani anakurupuka?
Sawa? Hii hapa. Mambo ya serikali usiingilie. Zamu yangu ipo, unaona hii hapa imefika.
Ukihitajika utaitwa.
Na hapa ipo. Nimekaa tu nyumbani nimepigiwa simu. Wewe ndio Dotto Magari? Familia mama Kizimkazi, haya. Unaitwa jezi yako hapo ya taifa na umechapishiwa ziko 4 hizi. Navaa mwezi mzima hizi hapa. Haya mwandishi wa habari tuendelee Mbeya wewe. Ongea kate ngala nyanya. Hizi hapa. Ongea lingine. Sijui kusoma kuandika hivi vitu viko kwenye simu. Ndio maana nina tiketi za ndege za miaka 4. Hii hapa. Waandishi wa habari wote tupo pamoja.
Ndio. Tuko pamoja.
Na nani ni mwazime ana? Lakini kuna jina langu sasa.
Sio mbaya, sio mbaya.
Mtafanyeje? Hii hapa. Mmeamini? Dotto Magari Influence. Hii hapa. Yaani ndio ujue mimi nipo. Usione tumeko kimya, nipo. Na utaniona kote unakotaka wewe.
Sasa wewe kama Mtanzania shilingi ngapi umechangia? Umechangia jezi ya taifa.
Hela nyingi sana. Sasa mimi si mdau mkubwa mwekezaji. Sasa kajenzi ya taifa inaandikwa jina langu Dotto Magari Influence, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo.
Isa tambua tujaona mchango wake pale jana. Tulikuwa tunaona makampuni makubwa tu.
Ngoja nikwambie.
Mm.
Vitu hivi lazima vitangazwe, dunia itambue.
Mm.
Sio wewe uulize ghafla. Mchango wetu mimi nishatoa milioni 5, Isa naye atatoa milioni 5, milioni 10.
Mm.
Yote tunamchangia mama.
Mm.
Sawa, uchumi wa nchi upande. Kwa hiyo tutatoa. Hivi sio vitu vya sifa sifa eti umetoa mtu Ukitoa taasisi itakutangaza, wataona. Kila mtu atatoa lazima atangazwe. Kwa sababu hamna mtu anataka asijulikane.
Mm.
Sawa?
Mm.
Watanzania tunajijua wenyewe. Masifa Dulisax. Sawa? Kwa hivyo vitu vipo, tutasikia Dotto Magari katoa, tajiri yangu Isa katoa. Hiyo lazima tutoe na tunaisupport nchi, Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Hiyo hela inaenda kwenye kaya, kwenye kapu la kaya.
Mm.
Wewe hujasoma unajua unaitikia bwana. Wewe angalia watu wanafanya nini. Sije nikasahau bure hata msemi. Sawa jamani, hapa tuko kwenye shughuli yetu kubwa kabisa ya baba yetu Bugatti Haji Manara. Yuko juu kule na mtoto Zaylissa. Tunamsubiria hapa aje, tujue anatuambia jambo gani tarehe 18 mwezi wa kwanza.
Wanauliza ndoa, wanauliza ndoa lini?
Wewe shida yako nini?
Wasije kawa wanatuigizie.
Shida yako nini? Au umetumwa?
Mchango.
Umetoa mchango kwanza? Ndio ambea nyinyi. Wewe tulia tu, angalia utumulike na kamera ukaambie vizuri wenzio. Ndio lini unaona mpaka watu kuja hivi tayari, ndio tayari ishatimia ishaiva. Sasa mtu alipokuwa na hela unajua, baba leo ndo tunaoa utajuaje? Wewe ni waandishi wa habari karibuni 400, leo ndo tunaoa sasa. Sawa. Haya, una lingine la kutuuliza?
Walisema toboi 2024.
Unauliza sasa hii 2000 na ngapi? Hii na ngapi? Maana unajijibu mwenyewe. Wewe umesoma mpaka na ngapi? Maana wewe kutuuliza mimi ndo msemaji wa Haji Manara. Haya, wewe unasema watu walisema hatutoboi 2000 wa Zambia. Hii, jamani nimemwona yule Zaylissa. Nge namba 8. Na anavyotaka sifa alivyoshuka kamkumbatia hivi mzee. Mzee anajiona.
Nge manake ni Doto.
Namba 8 kiuno mtoto kaumbika. Oya. Mama mzee anajiona mswati yule. Haji Manara anajiona mswati. Nyamjona yuko kwenye gari pale. Yule Zaylissa kamfanyia hivi mzee. Aya. Mzee anajiona mswati jamani, hela hizi. Mzee hela zimemjaa bwana, zina Zaylissa ananibonyeza Doto, briefcase lote ninalo mila dola. Nikamwambia kweli? Kakangu Haji Manara eh. Afu anapojua kupenda. Briefcase yote kamwachia Zaylissa. Fanya unavyotaka mtoto, sachi pochi hiyo. Wewe ndio kila kitu mwenye maamuzi ya haraka. Bila Zaylissa nyie msingeja hapa.
We.
Ufahamu mchezo? Yeye ndo kamwambia mzee, tuamke twende kwa waandishi wa habari. Harusi yetu inakaribia. Leo labda sio anapewa nini, hata hatujui mzee ana hela zinamchanganya huyu.
Lakini Doto
Natamani ungekuwa na aje. Natamani ungekuwa na brother.
Doto wewe kama msemaji hujapata za chini chini, ni kitu gani ambacho leo kipo hapo?
Siwezi kupata haraka.